Amen, amen.
Tufungue mabiblia zetu tusome kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya sura yake ya 38 mstari wake wa kwanza hadi 5. Nabii Isaya sura yake ya 30 kwa wale ambao wanaandika, 38 mstari wake wa kwanza hadi 7 hadi 5. Tunasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Mm.
Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nami nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Habari hii wala histori hii ni habari ya Hezekia, mfalme Hezekia. Hii habari ni habari ya mfalme Hezekia. Aliambia Mungu abadilishe malengo kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Aliambia Mungu abadilishe malengo kwake. Kwa maana Hezekia, siku hiyo Hezekia aliugua sana, akawa katika hatari ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Akawa katika hatari ya kufa. Hezekia alikuwa mfalme. Hezekia alikuwa mfalme.
Mm.
Sasa katika ufalme wake Hezekia aliugua sana. Kipindi Hezekia aliugua sana, akamlilia Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. Akamlilia Mungu wake. Neno la leo, labda watu wanaweza uliziulizia, atasema somo la leo ni utamkumbusha Mungu nini?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo ni utamkumbusha Mungu nini?
Mm.
Kwa maana Hezekia, siku hiyo Hezekia alipougua akawa katika hatari ya kufa. Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Mnajua mtu akishaugua, akishapata shida, hiyo shida kama ni ngumu, kama ni ya mkubwa sana, inakuwa inafikisha mtu mahali ya kufa. Lakini Hezekia hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Isaya, nabii Isaya akamwendea. Ndipo nabii Isaya akamwambia, hapana Hezekia mfalme, hivyo gisi unavyougua hayo magonjwa hautapona, utakufa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakufa na hayo magonjwa. Kwa maana Bwana anasema tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana anasema utengeneze mambo ya nyumba yako, kwa maana magonjwa haya haitakuponya, ni magonjwa ya kukupeleka mauti, utakufa.
Mm.
Utengeneze mambo ya nyumba yako. Labda unaweza uliza nyumba ni nini?
Hiyo ni nyumba ya hapa chini ya jua, lakini nyumba ambayo tunaongelea hapa, wala nyumba ambayo iliongelewa hapa kwa Hezekia ilikuwa ni moyo wake.
Amen. Amen.
Nabii Isaya alitumwa na Mungu akaambia Hezekia, Mungu anasema utengeneze mambo ya nyumba yako, mahala utapona. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia, mfalme Hezekia akaangalia akasema, akaenda, kwa maana maandiko yanasema ndipo Hezekia akajigeuza kwenye ukutani akamuomba Bwana, kumbuka niliyotenda mbele zako katika kweli, na kwa moyo mkamilifu kutenda mema, nilitenda mema mbele zako Bwana. Hezekia akalia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hezekia alitengeneza kwanza mambo ya nyumba yake mbele ya kuonesha Mungu matendo ambayo aliyotenda. Hezekia alilia kwa Mungu. Hezekia alijigeuza kwenye ukutani. Kwenye ukutani aliangalia kwa Mungu, alilia kwa Mungu. Mungu nisaidie. Mungu nisamehe. Wapi nilipoangukia unisamehe Bwana kwa haya magonjwa ambayo inayonisumbua, ambayo inayonishika. Labda nimekukosea Bwana. Labda nimeenda kinyume na mapenzi yako, unisamehe. Akaenda kwa Mungu Hezekia, akalia sana kwa Mungu wake, akalia sana kwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hezekia akaonyesha Mungu. Utamkumbusha Mungu nini kwa siku ya leo? Mama mwenzangu. Hezekia akamkumbusha Mungu kwa moyo mkamilifu, kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mwadilifu, kwa moyo mwaminifu. Akamkumbusha Mungu, Mungu unikumbuke kwa haya magonjwa ambayo niko nayo. Unikumbuke kwa maana Mungu mimi nateseka na magonjwa, nateseka na shida. Nikumbuke hata neno moja niliyokutendea Bwana. Kwa maana nilitenda matendo mema kwako.
Ndiyo.
Hezekia alisaidia makanisa mengi. Hezekia alisaidia watu wengi, na yale yote ambayo aliyosaidia watu na makanisa ndiyo ambayo alimkumbusha Mungu. Alimkumbusha Mungu, nikumbuke kwa matendo niliyokutendea, kwa mema niliyokufanyia. Nilifanya mema mengi hapa chini ya jua. Nilifanya mema mengi Mungu kanisani. Nilifanya huduma yako Bwana. Mimi niliimba sana nikiwa mgonjwa. Mimi niliimba kwaya nikiwa mgonjwa. Mimi nilifanya huduma yako nikiwa na shida. Mungu nikumbuke, usiniache nikufe. Na Mungu akamwambia Isaya, nabii Isaya, mwambie nimesikia vilio vyake, nimesikia maombi yake, nimeona machozi yake ya Hezekia. Hezekia akapona kwa yale magonjwa. Mungu akasema nimemwongezea miaka 18. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulia kwa Hezekia, Hezekia alililia kwa Mungu kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya shida yenye alikuwa nayo, akalia kwa Mungu. Mkristo mwenzangu, utakumbusha Mungu nini kwa siku ya leo? Kama vile Hezekia mtumishi wa Mungu, kama vile mfalme Hezekia alivyolilia kwa Mungu kipindi alipatwa na magonjwa ya kufika hadi mahali ya kufa, lakini hakumsahau Mungu wake. Aliona mimi ya magonjwa nitakufa, acha niende kwa Mungu, acha nimlilie Mungu.
Ndiyo.
Akamlilia Mungu wake, akajigeuza uso ukutani, akamuomba Mungu, kumbuka niliyotenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Hezekia akalia sana kwa Mungu wake. Na wewe utalia nini kwa Mungu? Ukipatwa na shida, ukipatwa na matatizo, utamwambia Mungu nini? Na wakati wewe ni mgumu wa kutoa, na wakati wewe ni mgumu wa kutubu. Magonjwa ingine tukumbuke wandugu, magonjwa ingine yakataka kutoka mwilini ya mtu kama mtu yuko mgumu, mgumu wa kutubu na mgumu wa kutoa.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe unajua mimi niko na magonjwa miaka mzima, magonjwa ikaa miaka mzima mwilini mwangu, mimi mtu ambaye ninaomba, mimi mtu ambaye naitwa mwana wa Mungu, na magonjwa ikaa ndani mwangu miaka hiyo, haiwezekani. Ujue unajichanganya, ujiulize ni wapi nilipoangukia mimi nisione uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kujiuliza, ujiulize, hapana, hiyo magonjwa ya miaka kisha kuwa kama magonjwa sugu ambayo inanisumbua miaka yote, Kutenda wema, Hezekia alitenda wema, na ile mema ambayo aliyotenda ndiyo alitukumbusha Mungu, na Mungu akamponya magonjwa. Usijifunge funge na vitu ambavyo uko navyo. Mungu aisha tubariki. Mungu aisha tubariki. Tulitoka Afrika, Australia inatuchukua sisi, tuisha kwa watu wazima, tunajua maisha ya kwetu, maisha ya kwetu ambao ndugu zetu wanahangaika tunayajua, na tunafika mahali hapa.
Ndiyo.
Lakini vile kwa kutoa tu hata $1 kusaidia ndugu yetu ambaye yuko Afrika, tunang'ang'ania na vitu vyote. Sasa sisi tutafunguliwa aje na Mungu? Na wakati tunang'ang'ania na baraka ambayo Mungu anatubariki, na Mungu anasema ukibarikiwa bariki wengine. Kwa nini sisi tunang'ang'ania na baraka ambazo Mungu anatubariki? Utafunguliwa. Unataka nini akufanyie? Mungu akufanyie nini kwa siku ya leo? Unataka, unasema mimi napendwa na Mungu. Ndio, Mungu anakupenda, lakini na wewe sasa Mungu anapenda akuone jinsi unavyompenda. Mungu na yeye ajivunie wewe kama jinsi unavyojivunia Mungu. Sasa atajivunia wewe kwa matendo gani? Kwa kinywa tu? Hapana. Tumeshabarikiwa na Mungu, tusaidie wasiojiweza. Wanabakia mingi huko Afrika, wanalia kwa saa hii, lakini kutoa hata $5 tutumie watu, tunatoa matendo mabaya, tunatoa matendo maneno ya kuvunja wengine mioyo Afrika, tunatoa maneno mengine ya kurudisha wengine nyuma. Wanajipiga katika vifuani, mimi Mungu, Mungu wangu. Mungu anapiga kifuani kwa ajili ya mtu fulani ambaye alienda. Ule mtu vile kisa ameenda, Mungu msaidie, najua tu sitakosa kitu chochote kwake. Lakini ukienda unamsahau. Hata kwake ataona Mungu hayupo kwa sababu unamsahau. Lakini kama wewe mtu wa Mungu ulibarikiwa na Mungu, najua Mungu alinibariki. Wengi wanaomba magoti hii inachubuka kwa kuomba wakuje Ulaya. Wengine wanajiunguza kwa sababu wakuje Ulaya, lakini hawapati Ulaya. Na wewe umebarikiwa na Mungu, kwa nini usifanye matendo mema kwa wenzetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usifanye matendo mema ambayo utakumbusha Mungu? Hata siku moja ukipata shida, hata kipindi ya kazi kama inaisha, utamkumbusha Mungu nini akufungulia milango? Utaenda chini kwa magoti useme, Mungu nikumbuke, Mungu wangu, ona jinsi kazi inaisha. Mungu nifungulie milango, nifungulie milango Bwana. Unikumbuke hata kwa matendo moja tu niliyokutendea Bwana.
Ndiyo.
Usiniache kwa maana mimi mtumishi wako. Mungu akiangalia hivi anaona hauna tendo hata moja. Unalilia nini kwake? Hautafunguliwa. Lakini Hezekia kama alifunguliwa na akapona na akaongezwa miaka 15, ni kwa sababu alilia kwa Mungu na Mungu akamchunguza akasema kweli alitenda matendo mema na akamwongezea miaka 15. Na wewe kwa siku ya leo, kama unatenda mema, kama unafanya mema kwa watu wote, kama unafanya mema kwa wasiojiweza, hata ukiugua magonjwa ile ya sugu, hata ukimwomba Mungu nisaidie, Mungu atakuona na atakuponya. Kama ulikuwa na miaka 50 atakuongezea miaka ingine 50. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuwe watu wa mioyo mikunjufu, tuwe watu wa mioyo yenye kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kutenda mema kuna faida yake sana, muna baraka nyingi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vile jinsi unavyomtendea mwenzako mema, usizanie yule ndo atakaye tena kusaidia. Hapana, wala ndo atakaye kukubariki ni Mungu. Mungu atakubariki kwa njia zote. Ukimlilia Mungu nisaidie hiki, Mungu atafungua milango. Mungu nisaidie hiki, Mungu atakusaidia, kwa maana na wewe unajitoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataona moyo wako, Mungu ataona jinsi unavyoenda mbele zake, jinsi unavyofanya kazi yake, jinsi unavyotoa misaada yako kwa watu wale wasiojiweza ambao wanalia, na wakati unajipiga kifuani, Mungu ananibariki mimi, Mungu ananipenda mimi.
Amen.
Ndiyo anakupenda, lakini na wewe upende wengine.
Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wewe sasa ubariki wengine, ile jina la Mungu lizidi kutukuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatutakawia sana. Twende na kitabu cha pili. Kitabu cha pili, mtumishi utanisaidia kusoma baba.
Kitabu cha pili.
Kitabu cha pili, Matendo ya Mitume. Twende na kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 9, sura yake ya 9 na mstari wake wa 36 hadi 42.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume Kama kilivyoandikwa na Luka sura yake ya 9 na mstari wa 30 na ngapi mama?
Sura yake ya 9 mstari wa 36 hadi 42. Naanza hapo 39 na 6.
36 inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua, akaketi, akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao hali ya uhai. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hii ni habari ya Tabita. Tabita tena ndo Dorcas.
Ndiyo.
Hapa wanasema Tabita yaani Dorcas. Yaani Tabita au Dorcas walikuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanafunzi wa Yesu. Huyu mama Dorcas alikuwa mama ambaye alikuwa anasifiwa kwa matendo mema kwa hii mji wao wa Yafa. Huu mji wa Yafa au hii kijiji, Dorcas alikuwa mama ambaye anasifiwa kwa matendo mema. Ni mama ambaye alisaidia wajane kwa kushona manguo. Kwa maana yeye alikuwa anasaidia wajane kwa kushona manguo bure. Sasa kipindi huyu mama alifika kuugua na kufa, wale wajane, wale wasiojiweza ambao aliowasaidia katika hii kijiji ya Yafa walilia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walilia sana. Muone matendo mema. Utamkumbusha Mungu nini kwa matendo mema? Matendo ambayo unayofanya, matendo ambayo unayotenda. Mama Dorcas alifika mahali ya kufa. Wale ambao aliowasaidia wajane wakalia kwa ajili ya Mama Dorcas. Wakaonesha Mungu, ona huyu mama jinsi alivyokuwa msaada kwa hii kijiji ya Yafa. Mungu akasikia vilio. Wakasema hapana, kuko mtumishi. Mtumishi Petro alikuwa akiangalia makanisa, alikuwa akiwa anaangalia makanisa, akasema hapana, tutume watu wawili waende wakamuita mtumishi, waende wakamuita Petro haja amwombee huyu mama na atapona, kwa maana tuwezi kuona akufe na wakati yeye ni msaada kwetu. Petro alikuja. Petro kukuja, wale wamama Watu walilia sana kwa ajili ya Dorcas. Watu walilia sana, ijapokuwa Petro alikuwa naomba, lakini hata wale wamama nao walikuwa naomba kule nje. Mungu saidia huyu mama Dorcas apone, kwa sababu ni msaada tosha kwetu wakina mama kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo tutaliliwa na nani sisi kama hatufanye matendo mema?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Dorcas alikuwa mfano tosha, mfano bora kwa nchi ya Yafa. Alililiwa na watu wengi.
Mm.
Wamama wajane walimlilia hadi Dorcas akapona.
Ndio.
Mungu alisikia vilio vya wale wamama. Mungu akasikia vilio vya Petro.
Mm. Mm.
Dorcas akapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi kwa siku ya leo mama, tusikuwe tu matendo yetu mema ikuwe katika familia. Ndio utasaidia familia, utasaidia mama, baba, lakini zikiisha leo watakuwa kama vile hujamsaidia.
Ndio.
Lakini kwa zile ambazo unakumbuka hata mzee jiwaza, hata mjane, hata yatima, kwa siku moja tu anamuomba Mungu, anaangalia kwanza Mungu, bado hajaangalia wewe. Anaomba Mungu, saidie Mungu, Mungu, Mungu sifiwe. Mungu anaweza sifiwa kwa ajili ya kwako. Mungu anaonekana ulimwengu kwa ajili yako. Lakini Mungu atasifiwa na nani?
Mm.
Na wakati sisi tuko na mioyo ngumu, sisi tuko na ubinafsi, uishapata huwezi kupea mwingine.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Dorcas alililiwa kwa ajili ya matendo mema.
Ndio.
Nasi tutaliliwa kwa matendo gani? Eliza amekufa, alifanya nini?
Mm.
Nani atanililia?
Mm.
Mama Mage alifanya nini hapa ulimwengu? Akufe huko, hakuwa msaada kwa mtu hapa. Akufe tu kama atakufa, hana msaada wowote.
Mm.
Hiyo ni onyo sana. Lakini kama tunaliliwa kama watumishi, Dorcas alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Yaani walikuwa wafuasi wa Yesu kama kisi sisi kwa siku ya leo tulivyokuwa wanafunzi hapa wa Yesu. Tuko mahali hapa ni wanafunzi.
Mm. Amen.
Tunamfuata Yesu Kristo. Na ndio kisi Mama Dorcas alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Alikuwa akifanya matendo mema ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na sisi kama wanafunzi wa Yesu kwa siku ya leo tunafanya matendo gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamkumbusha Mungu nini wewe kwa siku ya leo?
Mm.
Ukipatwa na shida utamkumbusha Mungu nini?
Mm.
Ukipatwa na mauti utamkumbusha Mungu nini?
Mm.
Mama Dorcas alipona kwa maana wale ambao aliowatendea mema walimkumbusha Mungu neno moja. Mungu, huyu mama ona jinsi alivyokuwa nafaa kwetu.
Mm.
Ona makanzu alivyotushonea. Ona nguo hizi alizotushonea kwa bure. Mungu fanya jambo moja, na Mungu akafanya jambo.
Ndio.
Mama Dorcas akabakia hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni ujumbe wetu wa mama nasi kwa siku ya leo. Tutamkumbusha Mungu nini?
Mm.
Tumkumbushe Mungu kwa matendo mema.
Mm.
Ukiwa na shida unaenda mbele za Mungu, unamkumbusha Mungu. Niwaambie siri moja kisi nilivyofanya hapa, Mama Rufe najua. Kipindi nilikuja na mimba ya Baraka kutoka Afrika. Nilikuja na mimba kwa miezi 8. Nikafika hapa nilifanya mwezi mmoja nikazaa. Sasa kipindi nilipobebwa hospitali machungu, nilienda na Mama Mayungu. Nilipofika pale hospitali, kwa maana mimi sio kawaida yangu ya kukawia sana hospitali, hapana. Kwa maana kawaida yangu nikienda kama ni saa moja, hiyo saa moja nitazaa. Lakini Mungu alipenda anionyeshe ishara moja ya kuona yeye ni Mungu.
Ndio.
Na tumtukuze kabisa kwa kujua aseme yeye anaweza yote.
Mm.
Akifunga anafunga na akifungua anafungua. Sasa hiyo siku nilipoenda na mimba ya Baraka kumachungu, nilifika pale hospitali. Niliendaka na saa 8 ya usiku. Kwenda na Mama Mayungu na saa 8 ya usiku pale, mimi na wadokta usiku kakucha hadi asubuhi saa 1. Haviwezekani. Lakini kufika ile saa 1 watu walikuwa wajaanza kuingia. Nilikaa chini ya kitanda nikaambia Mungu neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Mama Mayungu hakujua, alikuwa anadhania labda mimi nimechoka kule kwa kitanda.
Amen.
Nikapiga magoti, nikaweka kichwa yangu chini ya ile kitanda yao hivi. Nilikuwa naomba kwa moyo kisi Ana alivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maombi ya Ana haikusikilika na watu, waliomba kwa moyo.
Amen.
Na ndio kisi na mimi nilipiga magoti, nikaomba, nikaambia Mungu neno hili moja kama kisi Hezekia alivyosema.
Mm.
Nilisema, Mungu, kama mimi ndio nilikukosea, nisizae huyu mtoto. Je, baba yake huyu mtoto anakukosea nini Mungu?
Mm.
Nikumbuke kwa neno moja, hata baba yake kwa huduma moja tu anakufanyia, nipate kuzaa huyu mtoto.
Mm. Amen.
Niliambia Mungu hivyo hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Jinsi nilivyoambia Mungu.
Amen.
Mungu atakutendea.
Amen. Amen.
Mungu atakufungulia milango.
Mm.
Kwa maana Mungu ni muweza wa yote. Mungu ni muweza wa yote.
Mm.
Kumbuka siku moja hata wajane ambao wako katika Afrika, wala wayatima tu, utoe pesa yako 200 tu ya dola, haitamaliza akaunti. Ukumbuke tu wajane na mayatima Afrika na wapokee msaada wako kutoka kwako, utasikia baraka ambazo zitatoka pale.
Kweli.
Watasifu Mungu, watamsifu Mungu na kumshukuru Mungu kwa yale Mungu saidie, na watacheza tele. Mungu jaza mahali panapotoka hii, Mungu kukusha tena maradufu.
Mm.
Na kweli inakuwa inaongezeka, itaongezeka. Na ndio maana unaona unakuta siku zimoja tunakuta akaunti mbona inaenda na shuka shuka. Hapo tunafanya nini? Kukula, kukula, hapana. Hapana, pesa zetu tunaenda na chunga chunga kwa mambo ya anasa.
Mm.
Hatumkumbuki Mungu. Lakini kama unamkumbuka Mungu, zile pesa utaona siku naenda na koma koma.
Mm.
Siku naenda na koma koma, na wewe mwenyewe unajishangaa. Hatujui hii akaunti. Hatujui inaenda na koma koma haji. Hapana, jinsi mnavyojitoa kwa Mungu, jinsi mnavyofanya matendo mema, wale watu wanamsifu Mungu, wanamsifu Mungu na kukubariki wewe pia. Uko na baraka tele kwa ajili ya kutenda matendo mema.
Mm.
Mama Dorcas alipata uhai kwa kutenda matendo mema. Labda angekuwa mwa hiyo nchi ya Yafa, angekuwa yeye afanyagi mema yoyote, angekufa. Angekufa. Hata Hezekia angekuwa hatendi mema yoyote, angekufa na ile ugonjwa, kwa maana alikuwa anaambiwa hautapona, utakufa.
Ndio.
Hivyo ndio maandiko inasema.
Mm.
Ilikuwa inamwambia Hezekia, magonjwa hayo hautapona, utakufa. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana wewe utakufa, utapona.
Mm.
Hezekia akalia kwa Mungu sana na akamkumbusha Mungu aliyotenda, akamkumbusha Mungu matendo aliyofanyia kanisa, akamkumbusha Mungu matendo aliyofanyia jamii na jamaa na marafiki. Na Mungu akasikia kweli, Hezekia, unasema ukweli kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mkamilifu.
Mm.
Kwa maana hata utende mema ndugu yangu, hata ufanye mema na wakati wewe bado mema yako unafanya huku na hii njia unaenda huku, wewe ndio msharati, hiyo mema yako Mungu hatahesabu.
Mm.
Utende mema na wakati unazama ndani ya Yesu, hauna mambo yoyote ya dunia, hapo Mungu anakubali mema yako.
Mm. Ndio.
Lakini wewe kama ni wa kutenda mema, mimi nafanyaga mema mimi na huko wewe ni msuto, mimi nafanyaga mema mimi na huko wewe ni mwizi, mimi nafanyaga mema sana mimi na huko, na Mungu angalia hiyo mema yako ni bure, ya kujitapa tu.
Ndio. Mm.
Mungu hata kukumbuka, hata uombe, hata ulie damu, unasema uongo, Mungu hatakukumbuka kwa sababu mema yako unatumika tu ya kidunia.
Mm. Ndio.
Lakini kama unaenda kwa moyo mkamilifu jinsi Hezekia alivyoenda, kwa moyo mwadilifu, Mungu atakusikia maombi yako.
Mm.
Mungu atakufungulia njia. Mungu atakuponya mama uliye hapa.
Ndio.
Hata ikuwe magonjwa sugu, Mungu atakuponya.
Ndio.
Ukiweka tu kwa moyo mkamilifu kwa Mungu na kuacha vyote ambavyo vinavyokufunga, Mungu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen, amen.
Tuwe watu wa kutenda mema. Hii story tumalizie na hii story moja hapa. Soma kwanza hii kitabu. Vitabu viko tofauti tofauti. Hii yangu ndio ya mtumishi.
Mm.
Hii Kiswahili yangu. Tusome hii kitabu ya Mfalme wa Pili. Mfalme wa Pili sura ya 4. Sura ya 4 mstari wake wa 8. Tuishie tu ku ngapi? Tuishie kwa 17. Tuone wamama ambao walitenda mema na tuone faida ya kutenda mema ni faida gani.
Sura ngapi? Wafalme wa Pili sura ya ngapi?
Sura ya 4.
Sura yake ya 4. Tunasoma kitabu,
Mstari wa 8 hadi 17. Ni story tu tusikie jinsi tuone mama huyu Msunami alivyoteka baraka kwa kutenda matendo mema.
tunakwenda kusoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza, mstari wa 8.
Wa kwanza wa 8, anza na 8.
Tunaanza na wa 8.
Mm.
Tunasoma wa 8, nasema hivi.
Mm.
Siku moja Elisha alikwenda Sunami.
Ambako alikaa mama mmoja tajiri. Mama huyo akamwalika Elisha kwa chakula, na toka siku hiyo ikawa kawaida Elisha kula chakula kwake kila alipopitia huko. 9 inasema, mama huyo akamwambia mumewe, sina shaka kamwe, sina shaka kwamba mtu huyu anayefika kwetu kila mara ni mtakatifu wa Mungu. 10. Mbona basi tusimjengee chumba na huku tumwekee kitanda, meza, kiti na taa ili akitumie kila anapotutembelea? Siku moja Elisha akaja huko na kuingia chumbani mwake ili apumzike. Akamuuliza mtumishi wake Gehazi, mwite huyu mama Mshunami. Alipomwita alikuja na kusimama mbele yake. 13. Naye Elisha akamwambia Gehazi, mwambie tumeona jinsi alivyotushughulikia. Sasa anataka tumtendee jambo gani?